Hi guys, how are you doing? I hope you're doing okay and I hope weekend yenu ilikuwa salama. So leo tunaanza hapa kwa Mark. Asha confess ya Neema sasa kuhusu ile clip alionyeshwa na polisi that ni Rachel aliua Isaac. So si Neema ako hapo anashtuka akisema, haya, kwani ni Rachel aliua Isaac? Then Mark akamwambia hata mimi niko surprised. Then Neema akasema hata hainimake sense. I mean, ile time alikuja home kutu confront kuhusu wewe kuua Isaac, halafu ati mimi nikamtetea ndo Amani asimchukie. Mi hata hiyo kitu hainiingii kwa akili. Mark akamwambia I understand you, ndo maana hata sijataka kuisema kabisa. So Neema akamwambia Mark, lakini babe mimi hata nashangaa kwani sasa kina Rachel wakikuja nyumbani kutu confront walikuwa wanakutafuta nini? Alikuwa anajua kabisa aliua ex husband wake na akakuja kutu confront na mamake. That means walikuwa wanajua kitu inaendelea. So si hapo Mark akasema yeah, and it raises the question walikuwa wanataka nini? Na hapo Neema akasema lakini last nikijua Rachel alikuwa anafanya kazi na Isaac ndo watu torment. Ndo Mark akamwambia yeah, ina raise another question ya kwani walikosania nini hadi wakaamua iende this way. So si Neema akasema yenyewe hii inakaa so unbelievable. Then hapo Mark akasema yeah, ndo maana hata sijamwambia Amani. So Neema akamwambia inabidi umwambie kwa sababu ana deserve kujua ukweli, alafu pia inafaa kutoka kwako. So Mark akamwambia lakini Neema sifai kumwambia saa hii, bado saa hii hii ni speculations, tunafaa kuongelelea facts ile time namwambia, saa inabidi tu tufanye investigation. So Neema akasema yeah, true, that is true, I'm willing to help. Then Mark akamwambia hii naye sita kuingiza, I don't want to drag you in it, so wacha mimi tu nibebe msalaba wangu. Then hapo sasa Neema akamwambia please, Mark akamwambia please usi insist, najua tu uta insist. So Neema akamwambia ni sawa basi, but in case of anything so utaniambia. Mark akamwambia ni sawa. So after that wakatulia kidogo, Neema akapigiwa simu na Eddie, si akamwambia Mark that huyo ni Eddie. So si akareceive hiyo call akamwambia hey Eddie, si Eddie akamwambia hello Neema. Neema akaanza kujifanya ni kama hamsikii, ni kama network haiko sawa. So akamwambia Eddie, huku kwenye tuko ni kama hatuna net mzuri, so tutaongea baadaye. Then akahang up hiyo call. Then hapo sasa Eddie akaanza kujiuliza mbona amenikatia simu? So si hapo Eddie akianza kujiuliza hizo maswali, Karen akakuja akamwambia kwani is there a problem? Eddie akamwambia yeah, nimepigia Neema anielezee kuhusu venye George anaendelea but amenikatia simu so itabidi tu niende huko. Then hapo Karen akamwambia come on relax, niko sure kungekuwa na shida Neema angeshakwambia. Then Eddie akasema hapana, unasema ni relax aje na Jojo ni mtoto wangu, nafaa kujua ni nini inaendelea. So lazima tu niende huko, this one can wait. As in ile story walikuwa wanaongelea na Karen inaweza ngoja. Si hapo sasa Karen akanyamaza tu. Then Eddie akamwambia acha mimi nilipe bill ndio niondoke. Karen akamwambia usijali, nitadeal nayo tu. Then hapo Eddie akamwambia sawa thanks, tutaonana baadaye. So si Eddie akaondoka. Tukuja kwa Derek mwenye anang'ang'ana kusignal Val akuje. Si mnakumbuka Val tuliwaacha wakikula na mamake. So bado wako hapo. Then hapo Derek anamsignal akuje. So si Val akaji excuse kwa mamake after ameona Derek akimwambia mam, acha mimi niende maji ya kunywa. So si hapo Sharon akamwambia, we ni mshamba wa aina gani? Kwani waiters kazi yao ni gani? So si hapo Val akamwambia mam, surely tumeshinda tukitumatuma hawa waiters hata hawajakaa, pia wao ni watu. Na Sharon akamwambia ni sawa basi, mshamba ni mshamba. So Val akasema ya vitu zingine mimi naweza jiendea. Then Val akasimama akaenda. So venye Val ameenda si akaenda kupatana na Derek. Derek naye amesimama hapo then akamwambia Val, sasa nimemanage kubook rooms mbili. 306 ni yako na 307 ndo yangu so usimistake. Val akamwambia ni sawa na napenda venye uchangamka. So si hapo Derek akamwambia yeah, na by the way rooms itakuwa ready within 30 minutes. Then Val akasema ni sawa basi haina shida, so kitu imebaki ni wewe. Then Derek akasema mimi sasa aje? Val akamwambia kwa sababu Jojo anapenda watu wamedress vizuri, as in kiklasi, usidress ni kama mtu ametoka kuosha vyombo. Then Derek akamwambia sasa umeamua kuwa personal tena, I mean kwani mtu anaosha vyombo anafanana aje? Then Val akamwambia we nisikize tu. Then Derek akamwambia ni sawa basi Your Highness. Val akamwambia haya we joke tu na mimi nakwambia ukweli. Si Derek akamwambia ni sawa nimekusikiza. So hapo Val akamwambia na by the way make sure that umetokelezea kaa hero, umemsave kiplani Jojo na at least ako indebted to you, sawa. Derek akamwambia ni sawa. So Derek akaanza kufikiria idea sasa ya kutrap nayo Jojo. Tukuje kwa Amani sasa mwenye ako kwa room yake, ako hapo anapanga nguo. Alafu Derek kidogo kidogo akatiptoe kwenda kwa mlango yake. So sijui kama Derek ameconfuse room ya Jojo na Amani, akamwandikia tu tupatane room 307 as in mimi ndi Jojo. So si akamtupanisha hiyo pepa ipite chini ya mlango. So Amani akachukua hiyo pepa, akaona tu tupatane room 307. So si Amani akaanza kujiuliza, Jojo ameniita kwa room, ni sawa tu. Val na yeye ako hii side ingine anasema sasa yangu ilikuwa gani 306 ama 307? Definitely room 307. So Val pia yeye amesha confuse. Akaandika tu Let's meet at room 307. Akamwandikia Jojo then akampushia hapo na hapo chini. So si Jojo akaona hiyo paper then akauliza kwani hii ni nini? Si akaamua kusimama kwenda kuangalia hiyo paper, akaisoma. Then akaanza kusmile. So yeye anafikiria ni Amani amemwandikia. But mna notice hawa watu wamejiconfuse. Wameandikia Amani na Jojo both wapatane kwa room 307. Huku chini as in downstairs, Sharon naye bado anatafuta Val hapo chini then anajiuliza kwani msichana ameenda wapi tena. Then Val akatoka upstairs akakuja akapatana na mamake. So hapo mamake akamuuliza umetoa wapi hizi miguu zako wewe? Then Val akamwambia surely mom. So si Sharon akamwambia eh, so Val akamwambia ni sawa basi mama, acha kuniaibisha. I mean sasa niko hapa niambie. So Sharon akamwambia ah, niko na surprise yako. Then Val akamwambia ah mom, ngoja nirudi kwa room kwanza alafu nitakuja. Sharon akamwambia ah, story ya room utashughulikia baadaye, twende kwanza, niko sure utaipenda. So si hapo akaanza kuvuta Val tu waende wakaone surprise. Anyway, tukuje kwa Amani mwenye ashafika kwa room 307 and as you can see the atmosphere is very romantic. And then Jojo naye akafika then akasema wow, hii place inakaa fiti. Si Amani akasema pia mimi naona inakaa fiti. So Jojo akasema eh, inakaa surprising. Then Amani akasema pia mimi nimependa hii surprise. So wako hapo tu wana admire that room venye inakaa vizuri. Tukuje sasa kwa hii surprise ya Val. Sharon ndo amemfikisha Val penye alikuwa anamuonyesha surprise yake na there is this guy amejifunika some flowers. So hapo Sharon akamwambia surprise, unaweza guess huyu ni nani? Then Val akauliza huu ni nani? Huyu jamaa akatoa flowers kwa uso. Then Sharon akamwambia ndio huyu Zakaria. So si hapo Val akamwambia haya, huu ndo nani? Zakaria ndo nani? So si hapo Sharon akasema haya, kwani humjui? Hebu keti chini kwanza. So Val ako hapo anasita sita anataka kurudi kwa room. Then hapo Sharon anamwambia aya Val, kwani utaacha mgeni peke yake? Hiyo si vizuri. Hata chakula iko on its way nisha order. Then Val akamwambia haya mom tena. Then Zakaria naye anashinda akismile smile akitaka kupatia Val flowers but Val naye areceive hizo flowers. Then hapo Sharon akamwambia Zakaria aketi. So after Zakaria kuketi, si Sharon akaanza kumwambia ehe, Zakaria, so unaonaje msichana wangu? Na akamuinkia. Then Zakaria akasema ako tu sawa. Then akaanza kusmile smile tena. Then hapo sasa Val anashinda tu akiwa so restless. Kumbuka yeye ako na plan yake na iko karibu kuchomeka. Then hapo sasa Sharon akamwambia Val, na we Val unaonaje Zakaria? Si hapo Val na yeye anashinda tu akiangalia mamake mwenye anamsignal aseme venye Zakaria anakaa. So tutoke hapo tukuje kwa hii room yenye kina Jojo wako. Sasa wameanza kukula. Then Amani akauliza Jojo, unakumbuka ile time tulikuwa tumeenda out alafu tukapatwa tukatoroka? So si Jojo akamwambia of course bado nakumbuka that time ulikuwa so crazy. Then Amani akamwambia wait, are you trying to say that mimi sio crazy sahi? Jojo akamwambia of course you still are. Then Amani akamwambia yeah sure. Alafu hiyo time you were so boring na wewe na kufuata rules. Then Jojo akasema yeah up until you came. So si hapo Amani akamwambia yeah you mean hata unapenda venye uko sahi? Si Jojo akamwambia yeah. Then Amani akamwambia na by the way Jojo, mimi nimechoka, I'm really tired. I just want us to be together, be happy, at least tukue tu sawa for once, si ndio? Jojo akamwambia yeah true. So si Amani akamwambia ni sawa. So Amani akasimama then akastretcha mkono, Jojo akamwambia please. Si Jojo akamwambia ni sawa basi if you say so. Then they hugged. So si issue zao zimekuwa sasa sorted sahi. Anyway, tukuje kwa Zakaria mwenye ako hapo anakunywa soda. Then Val yuko hapo tu ameboeka, anashinda akimwangalia vibaya. Then Sharon akaanza kumuuliza Zakaria, niliacha babako akiwa na kampuni kubwa sana. Sasa unafanya wapi kazi siku hizi? Ama unafanya kwa hiyo kampuni? Then Zakaria akasema yeah, sometimes naenda kufanya huko kwa kampuni but babangu alisema nisiende huko kwa sababu na waste resources. Alafu mom yeye alisema that he's just joking na akaanza kucheka. Na Sharon akauliza na wewe Val? So si Val akamwambia mimi nini? Sharon akamwambia haya hebu sema. So si Val akasema anafanya kazi kwa cafeteria ya shule na anapanga kufungua yake na by the way hapangi kuolewa. So si Zakaria akamwambia oh ni sawa nakuelewa. So but my mom is also industrious. She is a career woman na amefanya kazi yake na pia ameolewa na akapata watoto. So si Val akamwambia well mamako sio mimi. Then hapo sasa si Sharon akamwambia Val na Zakaria, eh, Zakaria by the way niliacha mkiwa na maploti kadhaa. Wewe umeenda kwa apartment yako ama bado unaishi kwenu? Na hapo Zakaria akacheka na akaanza kusema mi bado nakaa kwetu. Hata dada alikuwa amesema nimove kwa apartment moja but mama alikataa akisema nitajenga yangu. Then Sharon akasema eh, hiyo ni vizuri at least unaweza jenga ka beach house kwa hizi my estate za wadosi hivi tu, si ndio? Zakaria akasema a a, mama alisema nitajenga tu hapo kando yao. Then Sharon akasema ah, hata hii haina shida, utajenga tu hiyo nyumba alafu ujue that hiyo mali yote itakuwa yako, utarithi wewe na bibi yako, alafu mtakuwa Then hapo sasa Val ikamfika kwako akasimama akamwambia mamake, unajaribu kufanya nini mam? Zile enzi za kupangiwa marriage ilishapita kitambo sana. Na wewe enda ukajitafutie bibi, you are so shameless. Unatafutiwa aje bibi wewe? Hata wewe mwenyewe hujiwezi. So si hapo Val akateta, alafu akatoka. Then Sharon anajaribu kumnyamazisha but Val hanyamazi, akaenda. So after Val ameenda, Sharon akamwambia Zakaria kipole, mimi sijui hata ni nini imemwingia. Na Zakaria akamwambia hapana usijali, ni venye tu ana play hard to get. Sharon akasema eti hard to get, unajua umetoka huko mbali ukakuja huku juu yake, hata angefaa ku appreciate time yako na effort yote. Then Zakaria akamwambia ah, we usijali, unajua siku hizi wasichana wanapenda ku play hard to get ndio wasionekane cheap. Na Sharon akamuuliza na unapenda msichana wangu? Zakaria akamwambia eh, nimependa msichana wako, as in mimi napenda wasichana wanajitambua, alafu pia wanajua value yao, unaona? So Sharon akasema usijali, nita make sure that wewe na Val mmekuwa kitu kimoja. Zakaria akamwambia I hope so. So si hapo Sharon akamwambia ah, wewe usijali, niachie huyo. Then akajiambia hii mali yote siwezi acha tu iende hivyo. Anyway, tukuja kwa Val mwenye amefika upstairs na ameingia as in ako confused aingie 307 ama 306, akaamua kuingia 306. Hiyo 306 ilikuwa imewekelewa kisufuria kwa mlango such that mtu akifungua inaanguka chini alafu ina notify mwingine. So venye amefungua hiyo mlango sasa yeye ako tu hapo ana complain akisema yani mum bado ananipangia marriage saa hii. Then after amefungua si sufuria ikaanguka. Alafu Derek na yeye akakuja mbio akafunga mlango na akasema finally the bird is in the nest. So yeye alikuwa anafikiria that Jojo ndo ameingia huko ndo akuja amsave baadaye. Si mnakumbuka Val alimwambia ajifanyie ka hero. Kuja kwa Jojo na Amani wenye wanashinda wakiappreciate venye room inakaa. So Jojo ako hapo tu anasema unajua nikikuja hapa nilikuwa tu na some mixed feelings but actually I wanted to be here. So hapo Amani anamwambia Jojo, thank you so much for planning all of this. Then Jojo akamwambia aya, mbona unaniambia asanti? I mean, angalia venye room inakaa vizuri sana. All I can say is thank you. The food, the candles, everything else is just perfect. Amani akasema yeah, inaonekana tu mtu ameweka effort vizuri. So hapo Jojo anafikiria ni Amani aliplan, alafu Amani anafikiria ni Jojo aliplan. So wote hata hawajui ni nini inaendelea. Eric naye ako hapo anasikiza Val kwa mlango akiitana, fungua hii mlango ama ni scream. Then kidogo kidogo si akafungua mlango, akapata ni Val. So Val amemshika kwa shati akamwambia, mbona umenifungia hapa? So akafight alafu akaangukia kwa kitanda. Then Val akamsukuma akimwambia niondokee wewe na unafanya nini huku? Si room ilikuwa inafaa kuwa yangu na Amani. Then hapo sasa si Derek akasema wait, 306 307, kwani yako ilikuwa gani? Nilikwambia tu vizuri yangu ilikuwa 307, yako ilikuwa 306 na nilikwambia tu vizuri usiconfuse. Then Val akamwambia surely, sasa yote imekuwa fault yangu tena. Then hapo Derek akajaribu kujitetea but Val alikuwa amejitoa hapo, Derek akabaki akicheka. Kuja kwa Jojo na Amani, so Amani anauliza Jojo what next. Then Jojo akamwambia haya, kwani surprises haijaisha? Mm? Then Amani akamwambia we niambie how do you like it? Then Jojo akamwambia we niambie how did you plan it? Then hapo Amani akamwambia wait, si Jojo ndo ulinitumanishia note as in ulislidisha kwa mlango ukaniambia tupatane huku. Then hapo Jojo akamwambia wewe unajaribu kusema nini? Actually Amani, si nimekuja hapa juu yako, I am trying to accommodate you. Then hapo sasa Amani akamwambia come on Jojo, kwani hukuplan kitu? Then hapo Jojo akamwambia sasa hii umeanza gani tena surely? Unajaribu ku play mind games na mimi? Then Amani akamwambia hapana, mimi niko serious. Jojo akasema ah ah, hii imeanza kuwa utoto sasa. Then Amani akamwambia utoto gani tena surely Jojo? Then Jojo akamwambia unajua nilikuwa nafikiria wewe ni gentleman. Kuja kwa Val naye mwenye ashaboeka anasema hii place imenibore na Sharon anakuja akimtafuta akisema sasa huyu msichana anapotelea wapi nashinda nikimtafuta tafuta. Then akamwona akakuja akamwambia yani Val unanifanya nikae sijui aje nikitembea tembea hoteli mzima nikikuita. Val akanyamaza then Sharon akamwambia aya umeanza tena zile attitude zako. Then Val akamwambia mamake ai mom twende tu home. Then hapo Sharon akamwambia hai what do you mean? Si wewe ndio ulikuwa unataka tukae hapa. Sasa mbona unataka kwenda home sasa? Then Val akasema hii place tu imenibore. So Sharon akamwambia wait kwani ni nini mbaya? Kuja sasa kwa Jojo na Amani wenye bado wanaargue juu ya room. So Jojo anamwambia Amani, yani hutaki kuadmit that ni wewe ulipanga hii? Then Amani akamwambia mimi sikupanga hii. Na Jojo akamwambia Amani, unajua nime take my time nikuje ni spend na wewe, mm? Alafu nimetumia time yangu. So si hapo Amani akamwambia lakini wewe mbona usi appreciate ile time yenye nimespend na wewe? Jojo yeye akasema I don't think naweza fanya kitu kama hii tena. So si Jojo akatoka na hasira, si mnaelewa tu Jojo. Na yeye Amani tu akabaki tu hapo ameshangaa. Lakini hii ni kesi rahisi sana ya kusolviwa. Kila mtu alete ile note yake yenye alipewa, alafu aonyeshe mwenzake ndo wajue. Si tumalizie hapo. Have a great time and let's meet tomorrow.